Subira, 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 dada, subira imenikumba subira. Dunia ya sasa ni hisani.
Kuna mtu yoyote hapa karibu?
Subira, subira, yeah. Subira, subira.
Mbona nahisi kama kuna uwepo wa mtu hapa? Au utakuwa umehisi vibaya tu.
Subira, subira.
Utaelewa ninachotaka kukwambia. Hivyo wewe kwa nini unanichukulia mimi kama vile mento, kama vile taila, kama vile mpumbavu mmoja hivi? Mimi huwa nateseka sana ninapoona vidume vyenzangu vimeshikilia huku mtoto huku mtoto. Mtu anatembea na vimba hivi. Pap, pap. Sasa inaumia mimi na moyoni mwangu mimi nateseka na nasema lini na mimi nitapata mtoto? Lakini wewe mwenzangu nothing kabisa, kichwa chako box akifikiria kiwazi akiumii ndani ya moyo wako kwamba tunatakiwa kupata watoto humu ndani, wewe unatudandia dandia. Wewe mwanamke una matatizo gani lakini katika maisha yako wewe? Sasa mimi nakwambia nimechoka ujue. Nikisema kwamba nimechoka ujue nimechoka. Leo natoka muda huu. Nikirudi baadaye nisikukute. Na kama nitakukuta basi hakikisha usiku wa leo katika mambo yetu yale, katika show ya leo ile, hakikisha inazaa matunda. Na maanisha kwamba upate mimba, ushike ujauzito. Pumbavu wewe. Umekaa kaa tu hapo unakunya kunya tu, mpumbavu wewe, unalalala tu bure, unakula tu chakula changu, unajaza choo mpaka hapa sasa hivi hapa nakaribia kuleta watu wapakue humu. Choo kimejaa, wewe unajaza. Wewe. Wewe. Shenzi type wa Kiarabu wewe. Zingatia nilichokwambia. Toka viatu vyangu, toka, toka, nipe viatu vyangu. Bafu. Wewe. Zingatia.
Tashi, moyo wangu unafarijika sana nikiwa na wewe. Ninavyo enjoy nikiwa na wewe, tofauti ninavyokuwa na mume wangu. Yaani kuna ladha mbili tofauti. Yaani una vitu fulani hivi unanivutia kwenye moyo wangu. Nakupenda sana Tashi. Tena nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda na natamani sana niendelee kuwa nawe maisha yangu yote. Na pia na enjoy. Na sijawahi kupata mwanamke wa design kama yako wewe. Cha kwanza una upendo na una kila aina ya sifa. Nakupenda.
Kweli? Basi niahidi kama hutoniacha.
Sasa huo upendo wako kwangu unavyonipenda, na je mumewe nakuaje?
Ina maana unipendi, si ndio?
Hapana. Mimi sijazungumza hivyo kwa ubaya. Nimezungumza tu nahitaji kufahamu. Na usinifikirie vibaya.
Sawa.
Usijali. Mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Na nitakupenda, nitakulinda kwa hali yoyote, kwa mali yoyote. Kuwa na amani basi.
Wifi, ulikuwepo hapo au ndo umekuja sasa hivi?
Mbona mnatazamana sana? Ni kama kuku ambao wanataka kupigana. Kuna shida?
Hakuna kitu mume wangu. Kwani mtu akisimama na wifi yake ndio anataka kupigana jamani?
Ah, hamna. Mimi nimeuliza tu. Kama hakuna shida, basi mimi naenda kuwajibika.
Sawa, ila naomba usichelewe kurudi huko kwenye mahangaiko yako. Sawa.
Usijali, nitawahi. Kwenye hesabu ya kula naomba mnitoe.
Sawa.
Sijui wifi kaona kila kitu pale, ila kama kaona basi kazi anayo.
Dada, sasa hizi?
Salama, karibu.
Asante. Mbona kama umekuwa mnyonge sana? Kuna shida?
Amna, niko poa.
Ah, hapana dadangu, mimi sijakuzoea hivyo bwana.
Amna, najisikia tu vibaya, ila kuna dawa zangu tu nimesahau kumeza.
Zipo maeneo gani nikakufuatia?
Pale juu ya meza, naomba kanifuatie.
Hakika leo umeniweza, yaani umeniweza sana tena sana. Umegusa pale panapohitajika.
Kweli?
Yaani kadri siku zinavyoendelea unazidi kunifurahisha moyo wangu, unanipa vitu adimu sana, na hivi sijawahi kupata kwa mwanamke yoyote zaidi kwako. Hakika unaweza sana. Vipi, kuna tatizo?
Familia mbuzi zela kunusanusa. Oya, mimi mwenyewe Mkamba hapa wananijua kitambo.
Sema nini familia? Mimi bwana, kuna vitu havijakaa sawa kidogo. Sasa nikatafakari, nikasema nani wa kwenda kumshirikisha majambo yangu? Kwa sababu ni mambo yangu ya ndani ambayo kama utajichanganya unaenda kumshirikisha tu mtu mwingine yote yote tu ili mradi, unaweza ukajikuta uko uchi ujue. Unaweza ukawa unapita afu kila mtu anajua mambo yako ya ndani. Sasa nikasikuti kwa haraka nikasema nani niende kumshirikisha haya majambo yangu? Nikaona wewe namba 45, wewe nikikufikishia majambo yangu, wauni wanastendia, wauni wana kawaida ya kukaa na majambo ya watu kwenye moyo. Umeelewa? Wauni sio watu wa kutoatoa mambo ya watu wengine katika kwa watu wengine. Sio, umeelewa vizuri? Sasa bwana, mimi nina jambo moja linanivuruga kidogo. Si unaelewa kwamba mimi nina mke? Umeona? Sasa yule mke wangu jue sasa hivi nina muda naye mwingi sana umepita, yani muda mrefu umepita tokea nimemuoa. Alafu hajawahi kushika mimba hata kwa bahati mbaya, hata ile ambayo kusema labda tulitoa, hata mara moja hajawahi kutokea. Umeona? Sasa kama mwanaume kina namna fulani ujue sometime moja mimi nateseka naumia kwamba inakuwaje mpaka umri huu mimi nakosa mtoto. Sasa nikasema huyu cha kufanya huyu hebu nimkatae katae. Nikawa namkataa kataa sometime moja napiga piga mabanzi nini namfukuza. Kuna muda mwanangu nilimfukuza kabisa, lakini ana ganda huyo kama ruba mshikaji wangu. Mimi lengo langu kwamba hata angeondoka moja kwa moja na mabegi yake, ili mradi mimi nivute kitu kingine pale ndani. Pwa.
Kuuliza swali. Haya sawa, umemwacha. Ukamwita mwingine. Miaka imepita. Mimba bado haijapatikana. Inakuwaje? Unamfukuza anakuja mwingine au inakuwaje?
Kama atakuwa kama yule, anapigwa chini tu. Anatolewa kama kawaida, tunatafuta kitu kingine tunaingiza ndani mzee.
Mtu mzima. Wewe mkubwa ujue, au sio? Hapo kwa ushauri wangu mimi ujue mimi nakupa vipi ujue. Mimi mdogo wako anajua. Naitwa Mbuzi ujue, bila kunusu. Okay, ila nipige mabomu.
Tu tu.
Kukutana na mimi kimbia. Mdogo wako mimi nakupa ushauri wako. Huwezi jua. Tatizo anaona ni wewe au wewe mwanamke. Cha kufanya mtu mzima, nenda naye moja kwa moja kituo cha afya, nenda kapime naye. Afu maelezo mbona yeye mwenyewe atapatikana tu. Jibu ndo jibu ujue. Nature ya maisha ya kiuni afu maisha ya kweli nimeongea. Ipo hivyo.
Unajua nikwambie kitu? Mara ya kwanza kabisa nilipokuwa nimekuona umekaa hapa nikasema yule kwa vyovyote atakuwa ni mtu fulani ambaye ana akili zake timamu yule, kuna vitu atakuwa anaviwaza pale vya msingi sana vyenye elimu, vyenye kujenga. Kwa hiyo sasa ngoja niende nikamshirikishe huyo majambo yangu, anaweza akanipa ushauri uliokuwa na akili, yani ushauri uliokuwa timamu. Lakini mpaka dakika hii kutokana na majibu ambayo umeyatoa na kuona kabisa wewe katika akili yako kati ya medulla oblongata na ile wanaita ino license ile havijaungana vizuri. Yaani hapa katikati kuna upepo umepita hapa, kwa akili yako kidogo haijakaa sawa, kwa sababu unazungumza utumbo, unazungumza nonsense. Yaani mimi nategemea wewe na mimi tutakuwa kitu kimoja, kwa sababu sisi ndo wanaume ujue, wale wanawake tu. Kwa hiyo sisi tukishakuwa kitu kimoja, tushauriane kitu kilichokuwa kizuri. Yule mwanamke sasa unaniambia kwamba mimi ndo hospitali, mimi ndo ninashika ujauzito, eh? Mimi ndo natengeneza kimjusi kile tumboni mwangu. Shida iko kwa mwanamke. Ukiona mtoto hapatikani ujue shida iko kwa mwanamke.
Wewe jichenge. Jichenge mtu mzima na mtoto tumbo ndizi. Sema wewe mjomba, nimekuwa na mtu mzima mjomba wangu kumbe kubwa jei ujue askari wangu. Shakwambia mimi ndo mbuzi ujue. Alafu naona kama unajua, naona kama unaanza kunizoea, naona kama unaanza kuniletea ile kanjani ujue, alafu mimi sio kanjani ujue, alafu mimi sio poa ujue mdogo wangu ujue. Maana nimeshakuona mdogo wangu hadi dakika hii hapa, kumbe akili huna.
Wewe, mimi najua wauni jinsi walivyo kumbadilikia mtu dakika 0 tu. Oya mwanangu, afu kama hujui mimi mwenyewe muuni vile vile, afu mimi 65. Oya kama baridi baridi, oya shikeli mwanangu. Shikeli tasomana tu kama vipi. Haina noma. Baridi.
Wewe nitakunusa tu. Nakutaka nikunusa.
Vipi kaka? Mzee, nilikuwa nakutafuta. Yaani nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nasema nikionana na wewe nitakwambia kila kitu. Zungumza na mdogo wako. Babu, zungumza na mdogo wako. Uuni anaofanya sisi tumeanza muda. Yaani anavyovifanya sisi tushavifanya muda. Ila tumeamua tutulie.
Tumeamua kuoa na kutulia. Sio kama tunashindwa kufanya anavyovifanya, tunaweza. Zungumza naye.
Sasa sijaelewa, maana naona anazungusha tu jambo. Changamoto ni nini ambayo inakufanya mpaka unamzungumzia mdogo wangu?
Nisikilize. Mdogo wako anajifanya mwizi. Kaniibia. Alafu mimi ukiniibia simu yangu, simu yangu ndo ofisi yangu, simu yangu ndo kazi, simu yangu ndo kula yangu. Kaiba simu yangu. Eh bwana, simu naitaka hiyo. Naweza kufanya chochote, naitaka simu hiyo.
Mimi nakuomba radhi sana kaka. Mimi nitalipambania hilo na simu yako nitahakikisha unaipata. Kwa hiyo nakuomba uniamini.
Mzee, isipopatikana hiyo simu. Isipopatikana hiyo simu. Hey.
Subira, subira, yeah. Subira, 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 subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira mama, subira baba, subira, subira dada, subira imenikumba, subira. Dunia ya sasa ni hisani, tutende hisani. Aye, subira, subira.
Subira mama, subira.
Hakuna ma.